Hey!
Nani anakwamisha katiba mpya? Nani?
Kwa nini?
Nani anakwamisha katiba mpya? Yo, wewe, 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 wewe. Atarudi huyo.
Huyo hapo.
Atarudi huyo.
Ndo hao sasa.
Nafikiri ndio hao.
Ndo hao.
Umeelewa?
Yeye na wenzake.
Yeye na wenzake.
Na wenzake.
Nani anakwamisha katiba mpya?
Ushamuona. Sasa fuatilia wenzake.
Nafikiri mmemwona wenyewe. Aje tuambie.
Hawa ndio wanakwamisha katiba mpya. Huyu na wenzake.
Huyu na wenzake ndo ambao wanakwamisha
Wako wengi, wako wengi.
Katiba mpya.
Wako wengi.
katiba mpya.
Siku 100 tuliambiwa hapa.
Kabisa.
Walete.
Kabisa.
Tumeongea miezi miwili, siku 100 tunaanza mchakato.
Sasa hivi yani kama ndio mapishi, hata alielekea sokoni kununua bidhaa hajulikani.
Unaona?
Kwa sababu siku na ile bwana hela ipo, Musa wewe nenda sasa ndio kachukua mchele, uje na mkaa, umeona viungo na nyama. Hata aliyetumwa sokoni, si siku 100 hajulikani. Mchakato umeanzia wapi? Au umefikia wapi? Tuliambiwa mchakato utaanza.
Na hilo swali nani anamuuliza nani?
Sasa hapo atatushika na
Swali liko pale pale,
Pale
uchawi.
nani
pale anakwamisha
Nani anakwamisha?
anakwamisha katiba mpya?
mpya.
Ndio swali.
Nani anamuuliza nani?
Gazeti
Wote tunauliza.
limeweka.
Yaani mimi nikuulize wewe, nani anayekwamisha katiba mpya?
Kwa mfano tuchukulie.
Nikikuuliza wewe.
Ndo nauliza kwenye gazeti, nani kamuuliza nani?
Na mimi nakuuliza wewe, nani anakwamisha katiba mpya?
Gerard, nani anakwamisha katiba mpya?
Nani anakwamisha katiba mpya Musa?
Zembwela, nani anakwamisha katiba mpya?
Wewe Salma, swali hujalisikia huko. Nani anakwamisha hii katiba?
Siku 100 mpaka leo.
Na sasa hivi imagine mpaka leo siku mia ngapi zimepita?
Nani anakwamisha wewe dada?
Nani anakwamisha?
Nini? Nani anakwamisha katiba mpya? Ndio swali.
Tukifika Novemba mwaka.
Unaongea na mimi au?
Ndio.
Sasa ninaongea na mtu hapa. Wewe.
Sasa miaka 15 tangu safari ianze, kila upande wasema unania. CCM, upinzani, viongozi wa dini pamoja na wanaharakati wasisitiza umuhimu wake. Dr. Nchimbi, Lissu, THRDC watofautiana kuhusu namna ya kuifikia hiyo katiba.
Sasa kama hao wenyewe wandewa kabisa jamani, wanatofautiana. Sisi huku itakuwaje?
Wewe fikiria makamu wa rais namba 2 anawaambia wanaharakati, pambaneni,
Hebu amue.
Mpate katiba mpya.
msikubali. Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais,
Yaani hajawaambia upande wake. Kawaambia
kawaambia wale wanaharakati majuzi tarehe 24 ile, jamani, pambaneni siku na mchana ipatikane.
Pambaneni mpate katiba
Rais mwenyewe anaitaka. Sasa nani anakwamisha?
kwa swali hilo.
Yaani imagine rais anaitaka lakini bado haipati, hamna dalili.
Sasa rais ndio namba moja jamani.
Mimi leo tusifanye kipindi. Nani anakwamisha katiba mpya?
kabisa.
Mimi tusiendelee magazeti. Where's the problem?
Na nani anapuliza kipenga cha mchakato kuanza?
That's the question.
Kwa kipenga bado?
Kiko wapi?
Ulikisikia wewe? Ulikisikia kipenga cha kwanza?
Mzee Chande mwenyewe katika makusanyo ya taarifa zake ya ripoti, moja kati ya sababu zilizosababisha matatizo yote haya 29 Oktoba na siku zilizofuata, moja ya sababu akatamka bayana kabisa, watu wanataka katiba mpya. Ilichangia watu kuingia barabarani.
Makamu wa rais anasema
Anawaambia wanaharakati, pambaneni, pambanieni katiba mpya.
Pambaneni.
Yeye mwenyewe CCM kindaki ndaki, mkongwe.
na taasisi namba moja imetoa taarifa gani?
Ndo.
Nani anakwamisha katiba mpya? Tumjue.
Si ndio?
Julikane.
Kwa sababu jamani, kipenga si
Mmenijibu hapa kwamba
Huyu ananipigia simu anakwamisha katiba mpya huyu.
kinapulizwa na
Nani?
Halo, halo.
katiba mpya muulize.
Katiba mpya?
maana kapiga muda mrefu.
Katiba mpya?
Katikati ya kipindi.
Huyu katiba mpya, sio katiba mpya, sio katiba mpya.
Sio katiba
Sio
Sio.
mpya huyo.
Basi chana.
Tunamjua.
Nilichokuwa nauliza kwamba kipenga cha kuingia sasa kwenye mchakato wa katiba mpya si kinapulizwa na Mheshimiwa Rais?
Deni.
Si ndio?
Yeye ndo anataka aanzishe mchakato huu.
Si ndio kipenga pale pie Shughuli inaanza, si ndio? Sasa kama ni hivyo, sinabidi jambo sasa lianzie kwa Mheshimiwa Rais au inakuwaje?
Kwani kipindi ile
Kwa mujibu wa mazungumzo niliyosikia mimi na wote tumeyasikia ya makamu wa rais akiongea na wanaharakati, amesema rais mwenyewe anataka katiba mpya.
Ndio. Ndio. Hata mimi nimesikia.
Kwa hiyo inaonekana rais mwenyewe kuna watu wanamkwamisha. Kama yeye anataka afu hawezi.
Kwa sababu Salma, sote hapa ni mashahidi. Mwaka jana kuelekea uchaguzi tulikuwa tunasoma vipaumbele.
Sahihi kabisa. Yaani tulijua ndani ya siku 100.
Mimi ninayo ile kwenye simu ile.
Vipaumbele, na tulikuwa tunarudia mara tatu kwa siku.
Na wote tulijua ndani ya siku 100 zile.
Sio, yani sio mara tatu kwa wiki, mara tatu kwa siku vipaumbele
Na wale wako usisome.
Vya mgombea urais kupitia CCM.
Kuna siku Musa akakatwa mshahara.
Vilikuwa
Usiposoma unakatwa mshahara.
Moja kati ya kipengele.
Ndio.
Moja kati ya kipengele Bwana Zembwela.
jamani kweli
Sasa wewe ulikuwa wapi kwani Zembwela?
Wewe ulikuwa wapi?
Hebu usitushike uchawi.
Au ulikuwa kwenye
Wewe ulikuwa wapi?
Au ulikuwa ni kiwiliwili tu hapa alafu wewe haupo?
haki ya Mungu.
ile ulikuwa usiposoma ile 50 unakula 50.
Umenyolewa
Wanafanya
Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kwa bidii na kwa sauti na usikike umeisoma.
kabisa.
Tena kwa
vipaumbele.
Yes.
zamu tuna rotate.
Vipaumbele
Moja kati ya vipaumbele ni kuanzwa kwa mchakato wa katiba mpya ndani ya siku 100 pamoja na mengineyo.
pamoja na mengineyo.
Katika watu ambao tunawatumia hapa kama kifaa cha kukumbuka mambo ni wewe baba.
Kabisa.
Sasa kama hili wewe unalithibitisha, nani anakuhamisha?
Inakwamisha katiba mpya. Wewe unajua siku zile makamu rais alivyoongea nchi nzima ilisisimka hapa.
Kuna watu wakastuka kabisa. Huyu CCM kabisa.
Watu walipiga cheers.
CCM anazungumza haya.
Cheers zilikuwa nyingi sana.
Watu wakajua Jumatatu sasa.
Mchakato unaanza.
Shughuli inaanza. Lakini bado mapema. Kwanza saa 1.
Salma, piga mahesabu leo siku 100 ngapi?
Siku 100, ahadi ni deni.
Leo siku 100 ngapi?
Ahadi ni deni.
Aliahidi nani? Siku 100.
Nasema hivi baada ile speech ya makamu si imepigwa juzi.
Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wake.
Kwa hiyo leo ndo Jumatatu ndo kumekucha.
Yaani makamu amechechemua tu Salma.
Wewe hebu tu yeye amechechemua tu, ule ni uchechemuzi ule.
Makamu amechechemua.
Ule anatupia mpira wanaharakati, anambia nyie mlala, amkeni, gombanieni kitu. Pambanieni kitu.
Na alikuwa anaongea na watetezi wa haki za binadamu.
Kwani siku na ile zile ahadi zinatolewa na watu maalum, yani kuna jopo linakaa linapitisha ahadi zao.
Wewe bwana wewe, unafikiri anatunga zile, mtu amekaa tu anakunywa chai huko anatunga?
Wanakaa chini kabisa.
Wewe.
Wako wapi hawa waliotuletea hizi?
Lumumba na Dodoma.
Nani anakwamisha?
Na hili jambo liko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kabisa
100%.
Kwa hiyo kwenye utekelezaji wa ilani na hili paswa iwepo.
yani. Of course.
Sema lipo.
Lipo.
Si ndio kwenye
Si ndio maana
Na lipo sio lipo kwamba limehang ndani ya siku 100.
utekelezaji sasa kwenye
Tuwe very specific hapa. Tusiongee vitu vya kubuni. Kwamba unajua mtu akisema nitawapa. Ni kama vile tulivyokuwa tunaambiwa sisi wa Kristo, Yesu atakuja.
lini?
Hatujui siku wala saa, lakini naomba kesheni.
Wala saa mkiomba wala saa
Maana mjui siku atakuja lini. Hapo hawajaweka hivyo.
kwenye kukesha.
Wamesema ndani ya siku 100. NCCM mwenyewe hawakuzungusha maneno kwamba tutawapa katiba mpya ndani ya miaka 5. Ndani ya siku 100 tunaanza mchakato.
Kwani
Siku 100 ni miezi 3 na siku 10.
Nani anakwamisha?
Siku 100 ni miezi 3 na siku zisizopungua 10.
huu mwaka gani?
2026.
2026.
Mwezi wa 8 tunakwenda, mwezi wa 7 tarehe 27, 26.
Siku 100 tayari. Siku 100 tayari.
Siku 100. Siku 100 unajua tunazungumza miezi mitatu.
Musa akupigia hesabu utakasirika tarehe 27 leo.
Miezi mitatu na siku 10. Hizo siku 100.
Tayari.
Jamani, uchaguzi umefanyika Oktoba 29. Sawa. Huu ni mwezi wa ngapi?
Wa 7.
Mwezi wa 7.
Wa 7
Aya, pigia siku 100 tuchukue, yani Januari, Februari, March.
na April katikati. Haya.
Na April katikati pale. Tarehe 10, siku 100.
Ndio siku 100 tayari.
Haya, tuko
Aya, tuna Mei, June, July. Maana unganisha tuna Mei, June, July.
na tukipinduka Jumatano tuko Agosti.
Nani anakwamisha?
Swali zuri hilo. Hebu msikize anasemaje mwandishi.
Mwandishi anasemaje? Suala la katiba mpya kwa muda mrefu limekuwa miongoni mwa ajenda kuu katika mijadala ya kisiasa nchini Tanzania. Wanasiasa wanazungumzia mchakato huo, Viongozi wa dini wanaujadili kadri wanavyoweza, wanaharakati, wasomi pamoja na watu mbalimbali kwa pamoja wanazungumzia katiba hiyo na kueleza jinsi ilivyo muhimu katika nchi yetu. Hata hivyo, semeni hata hivyo, licha ya kujadiliwa kwa miaka mingi, utekelezaji wake umeendelewa kuchelewa na kutofikia hatua inayotarajiwa na wananchi walio wengi.
Hata hivyo.
Jambo ambalo, semeni jambo ambalo
Jambo ambalo
Jambo ambalo
linazua swali moja kubwa kwamba ni nani anayechelewesha katiba mpya?
nani anayekwamisha? Jamani, mnaonaje kama tutaenda kumwona mwamba kabisa mzee wetu Daktari Emmanuel Nchimbi?
Tukamwone kwenye nini?
Kwa sababu pale kasema watu wapambane.
Kasema kwenye hadhara. Twende tena sisi private.
Si ndio sasa? Tumbana sasa nani anakwamisha huku?
Tunataka nini sisi? Yaani sisi ndo tumuulize yeye makamu.
yeye kashasema.
Kasha jamani kapasuka mbele ya hadhara.
Yeye kashatoa maelekezo.
Katoa go ahead.
Sisi ndio kasema, unajua kuna vitu viwili hapa labda amnielewi.
Zembwela.
Yeye anatokea huku kuchamani. Waliposema siku 100. Si ndio anapotokea? Lakini kaja hapa mheshimiwa katuambia kwamba pambaneni. Si ndio hivyo? Naambiwa na wakati wafanye.
Wapambanie.
Sasa huku kwenye siku 100 huku imekuwaje mpaka huku watu waje kupambana?
Kuna uwezekano shida kwenye siku 100 mle. Wale ndani wa siku 100 inawezekana.
Sasa ili tusiwe na inawezekana, ndio sisi tumtafute mheshimiwa. Hapa mlisema siku 100 na wewe ulikuwemo. Lakini sasa hujatuambia huku.
Shida iko wapi?
Umekuja kutuambia huku tupambane. Sijui kama mmenielewa ndugu zangu, Au nawaza vibaya?
Yaani tusijiongeze sana yani.
Yaani sisi huku tusiwe nani akwamisha, si tumfuate. Mheshimiwa wewe unatokea ndani humu.
Shida iko wapi?
Shida.
Mbona umekuja kutuambia kwa? Yaani unajua sasa uko sehemu kuna mgonjwa. Alafu mmekaa nje pale mnasubiri, kuna watu wameingia ndani, wanatoka theater ule wana vitambaa mkononi. Macho mekundu. Alafu wanaambia msilie jamani.
Ebu tuendeni taratibu. Musa, wewe utakuwa na kumbukumbu nzuri. Kati ya yatakayokwenda kufanyika ndani ya siku 100 tukitoa hii katiba. Unayakumbuka vizuri?
Mengi tu mimi nakumbuka.
Na
Mojawapo ilikuwa ni kuhusiana na kuunganisha maji kwenye gridi ya taifa
Gridi ya maji ya taifa ya maji.
ndani ya siku 100,
Tayari.
ndani ya siku 100.
vipi hapo? Hapo vipi?
Swala la kuzuia maiti hospitali,
Ndio tunaenda moja moja sasa.
Hospitali.
bima ya afya kwa wote.
Kwa wote.
Bwana usitupeleke mbali. Katiba mpya.
Katiba mpya.
Samahani,
Yaani Salma hapa anataka kujua
Usituchoshe bwana, utatutoa nje ya mstari.
siwachoshi, naomba mnielewe vizuri.
vingine tayari au sio?
Ndio maana naanza vingine tayari.
Au tuko
Vingine vimeanza angalau.
Kama
Bima ya afya.
Bima afya.
Sio hapa, angalia bima ya afya inasemaje hapo. Soma hapo, soma hapo.
Bima afya.
Soma, soma, soma mwananchi.
ndio.
Hahueni.
Ahueni vilio bima ya afya kwa wote.
Umeona sasa?
Kwa hiyo
Na gridi ya maji pia imeanza.
Imeanza kabisa.
Utafiti umeshaanza.
uzuiwaji wa maiti
Hilo kidogo
Inagusa, wanagusa na achia.
Hiyo vile.
Lakini sijasikia vilio bado.
Afu kuna ule utaratibu wa kwamba sasa hivi wananchi wanatakiwa watume SMS, yani viongozi wa umma watakiwa wajibu kila kitu ambacho kinachotoka.
avilio bado. Kwa wananchi.
Hata nani waziri wa sheria na katiba
You see?
Aha. Kwa hiyo huku kote
naye ameanza.
Tunaona mwangaza.
Kama mwangaza kidogo.
katika muktadha huo kuna kwa hiyo giza bado limetanda.
Tunaona mwangaza. Katiba mpya.
Katiba. Wewe mpaka makamu wa rais anaambiwa na harakati. Wewe umeona wapi? Ambao ndio shughuli zao asubuhi, mchana, jioni. Za kupambania mambo ya utetezi.
Kwa hiyo baada ya majumuisho ya speech yote mwisho akagonga kwenye
nani anakwamisha?
Nani anakuhamisha?
Kwamba pambanieni katiba mpya
Ni swali, sio kama kuna mtu analaumiwa.
Nani anazingua hii kitu kwa sababu hii kitu inaonekana kama Tanzania wana kiu nayo sana.
sana.